Yo, on to the next one, tuko na Professor J, Professor Jeezy na da bwana, tunamshukuru sana Mungu kwa kufanya mambo makubwa.
Mhm.
Unajua kwa kama binadamu wa kawaida binafsi, yani nimejifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na maisha ya Professor J, kuhusiana na mapito ya Professor J, nimejifunza kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na hapa kwa yule mtu ambaye hata kama hauamini kwamba Mungu yupo, kupitia Professor J, kupitia mapito yake, utaweza kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu anafanya na Mungu anatenda miujiza.
Mhm. Mm. Mm. Kweli na ndo maana kwetu sisi Waislamu tunaamini kuugua ni ibada, msiba ni ibada, inakukumbusha kwamba unajua kuna Mungu, kuna mapito yanakuwepo.
Ni ibada. Kuna Mungu.
Mhm.
Yes, bwana Professor J, Professor Jeezy amerudi tena na tunamshukuru Mungu, afya yake inaendelea vizuri sana, yuko poa, umemwona, ana energy, ana nguvu ya kutosha na amekuja na wimbo wake ambao unaitwa Siku 462 ambao unaelezea namna ambavyo amepita katika mapito yake ya kuumwa, siku 462 ambazo alikaa ICU.
Mhm. Yeah. Mm. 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 Okay. Mhm. Okay. Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yeah. So yuko hapa anatuelezea kuhusiana na ujio wake mpya, the way ambavyo amekuja na vitu gani ambavyo vinakuja sasa hivi.
Okay.
Professor Jeezy.
Kweli nimeamini duniani tunapita na hakuna wa kupinga pale Mungu anapokuita. Nilikuwa kama mfu siku chache zilizopita. Asante sana Mungu, umenipigania vita. Nilikuwa kwenye ziara tunaita chaka kwa chaka, ilikuwa na neema na imejaa baraka. Tulianzia Manyoni, Mto Mbu na Babati. Mimi navyoona ni kwamba Watanzania walinimisi na walimisi maandiko ya Profesa J, na mimi Mungu amenibariki hizo siku 462 nimetafakari kwa kina, nimemjua Mungu, nimejua umuhimu wake, lakini pia nimeona jinsi watu wanavyoteseka. Kwa hiyo nikaona ni share na Watanzania hizo siku 462 zangu za mateso nilizopitia. Nawashukuru sana Watanzania kwa kunipokea, Waafrika Mashariki kwa ujumla kwa kunipokea. Na hiyo ni audio tu imekwenda mpaka namba 2, naamini video itakuja kuwaliza zaidi, maana hii watu wananitumia clip wanalia. Naamini video itakuwa inawaliza zaidi kwa sababu itakuwa na uhalisia sana.
Lengo lako ni kutaka kuwaliza Watanzania au kuna elimu unataka kuwapa?
Lengo langu ni kutaka kuwapa elimu Watanzania. Mimi nyimbo zangu nyingi zimekuwa nikitoa elimu. Nimewapa elimu Watanzania ya kuwakumbuka kusaidiana kabla ya kuzika. Wengi wanajua wanatoaga michango sana kwenye misiba na nini, lakini mtu akiwa anaumwa hawana utaratibu wa kumchangia. Lakini wenzetu wa Kenya wanafanya utaratibu huo na nchi nyingine nyingi wanafanya utaratibu huo. Kwa hiyo nimeona kama niwakumbushe Watanzania kwamba kuna wenzetu wako mahospitalini kila siku wanataabika na magonjwa ya figo. Saizi ni magonjwa makubwa sana saizi. Kwa hiyo nawakumbusha tu watu kuweza kuelimika, kuangalia afya zao, lakini pia kuweza kuwasaidia wengine ambao wanapata matatizo kwenye mahospitali yetu.
Hongera sana mzee wetu.
Asante, asante sana.
Bwana, unajua wakati Professor J anapitia changamoto ya kuugua, kila mtu alikuwa anasema maneno yake.
Mhm.
Yaani kila mtu, unajua mitandaoni, unajua walimwengu pia nao.
Yeah.
Yaani walimwengu hawaishiwi mdomo yani.
Yeah.
Kila mtu anazungumza la kwake.
Mhm.
Sio yeye anaumwa hiki, mwingine utasikia anaumwa hiki, mwingine kaibuka anaumwa hiki.
Watu walimsema sana. Mm.
So Professor J tuko naye na anatuelezea nini sababu hasa ya changamoto yake ya kupata matatizo ya figo.
Sosi siwezi kujua, maana inaonekana mpaka clarity zilifika 1600, maanake zilijiaccumulate kwa muda mrefu bila kucheck. Ndio maana nasema check up ni kitu cha muhimu sana kwa Watanzania, na ndio maana nimetoa wimbo nikiwa nahamasisha watu wafanye check up, lakini pia tuna mpango wa kufanya afya na elimu tour, afya na mziki tour, kwa ajili ya kwenda kupita kwenye maeneo mbalimbali, kukutana na vijana, kuwaelimisha jinsi ya kucheki afya zao. Lakini pia tuna mpango wa kufanya diagnosis, kutengeneza mfumo wa diagnosis hospitali ziweze kusomana. Maana sasa hivi kama hospitali ya Amana haisomani na hospitali ya Muhimbili wala Bugando wala Mbeya wala wapi. Kwa kila hospitali inajitegemea. Mgonjwa akienda kutibiwa Amana, akienda Muhimbili taarifa zake hazionekani. Kwa hiyo tunataka tufanye innovation kwenye masuala ya system nzima, ili mgonjwa akiweza kwenda Ilala Amana aweze kusomeka Muhimbili, lakini pia hata akienda hospitali Bukoba au Mikumi aweze kusomeka kwenye hospitali nyingine yoyote, yani taarifa zake ziweze kusomana. Ya wagonjwa wengi wanaanza upya, kila daktari akimkuta anaanza upya.
Matokeo yake ugonjwa unakuwa unakubuu, unakuwa mbaya mpaka watu figo zote zinafeli.
Hiyo ni moja ya changamoto ambayo nadhani kwa asilimia kubwa inaweza ikawa inasababisha hali kuwa mbaya zaidi kwa wagonjwa wenye shida ya.
Yeah, kwa sababu inajua inaanza clarity, figo inaanza kufeli taratibu. Ina step zake, lakini ukiwahi mapema inaamka tu, inaamshika vizuri. Lakini pia mimi nilipata shida ya figo kuwa na mchanga na mapafu kujaa maji na uchafu mwingi, kiasi kwamba kapelekea nitobolewe koo ili waweze kuvuta ule uchafu, kwa sababu mipira walikuwa wanaingiza ilikuwa haifiki kule wanapotakiwa kufikia. Lakini hiyo yote imetokana na kwamba nimeaccumulate muda mrefu sana uchafu bila kufanya check up, na ningeweza kufanya check up mapema, ningeweza kujua kwamba hali yangu sio nzuri, ningeanza kutibiwa mapema, huenda ningewahi na nisingefikia huku nilipolazwa siku 462.
Sawa, Mungu azidi kukupa afya. Ila kabla tujaenda kwenye tarehe 24 siku ya event, swali la kizushi. Katika wakati unaugulia, unapambania afya yako na uhai, ilishafika stage ya kusema bora mimi nife nikapumzike, maana mateso yamezidi?
Yeah, kwa kweli ilifika stage hiyo kwa sababu kukaa ICU siku 127 sio mchezo. Kwa hiyo nilikuwa nikishuhudia watu wanakufa sana, kiasi kwamba nikakata tamaa na mimi ya kuishi. Wakati na mamipira kila sehemu, nakula kwa mpira puani. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya kwa kweli, na nikawa naona afadhali Mungu anichukue nimalizane na yale maumivu. Lakini pia hata hivyo moyo wangu ulisimama mara tatu, wakaupampu mara tatu, yani moyo unasimama unaenda zero kabisa, unapampu mara tatu. Siku niliyofika ya kwanza na hapo katikati mara mbili zilitokea mara mbili tofauti, moyo unasimama kabisa. Kwa nawapongeza sana madaktari wa Muhimbili, kwa kweli wamejitahidi sana kuokoa maisha yangu. Big up kwa Janabi, Dr. Janabi pamoja na madaktari wote wa Muhimbili, wamenipambania sana kusema kweli. Yeah, lakini nimeona watu wengi wamefariki kwa sababu ya kukosa msaada na vitu kama hivyo.
On to the next one, ukiachana hilo pia Profesa Jay ametuelezea kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya ambayo inaitwa Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Nusu Peponi Nusu Kuzimu, yani upo katikati, kwamba udanje upone.
Nusu kuzimu. Ni moment zako ambazo
Ah, no, not udanje upone. Uende peponi ama uende motoni. Sasa hii inategemea na matendo yako ndugu yangu duniani hapa. Ulikuwa unaishi vipi? Matendo yako yalikuwa yanampendeza Mungu? Profesa Jay anatuambia kwa nini amekuja na album ambayo ina jina hilo. Alikuwa anataka kulenga nini?
Okay.
Anamaanisha nini?
Okay.
Album ndo hiyo nataka niite Nusu Peponi Nusu Kuzimu, kwa sababu nilipokuwa kule ni kama kuzimu. Ya, nilishazima mara nyingi tu na nilikuwa napoteza fahamu, watu wanakuja wananiona pale nimelala tu, lakini mimi sipo wala sifahamu nani amekuja nani hajaja. Na nahadisiwa tu kwamba kuna mtu alikuja, kuna fulani alikuja siku fulani kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikasema niite Nusu Peponi Nusu Kuzimu, kwa sababu nimemjua Mungu kupitia maradhi haya. Yaani ndio maana nikasema kama kuumwa ni mawaidha. Kwa hiyo nimemjua Mungu sana, nimejua, ndio maana naleta ujumbe kwa watu wamtumainie sana Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu na anajibu kweli kweli. Watu wa Tanzania waliniombea, wa Tanzania, wa Afrika Mashariki, wa Afrika na mashabiki zangu wote duniani waliniombea, na Mungu amesikia kilio chao. Kwa kweli nilikuwa niondoke, lakini Mungu ameona kuna kazi ya kufanya, na nadhani kazi yenyewe ndio hii ya foundation ili nisaidie wengine, lakini pia ninategemea Mungu atanionyesha zaidi, na muomba Roho wa Mungu anionyeshe zaidi mambo mengi ili niweze kumtumikia zaidi na zaidi katika maisha yangu.
Watanzania wanatazama Refresh sasa hivi, wanatamani kuwa sehemu ya foundation, sehemu ya event ambayo inaenda kufanyika tarehe 24 Mlimani City. Wanashiriki vipi?
Tunaanza kupokea michango na pledges za wananchi kwa namba ya lipa namba hiyo ya, lakini pia account namba hiyo ya Profesa Jay Foundation na lipa namba ya Profesa Jay Foundation. Kwa hiyo watu wanaweza kaanza, watu wameshaanza kutuchangia.
Kama Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ametuchangia milioni 10. Mheshimiwa Zitto Kabwe naye leo ametuchangia milioni 10. Wabunge mbalimbali wamechanga milioni 5 na laki 7 kama Mheshimiwa Spika alivyosema, na tayari tumeshawekewa kwenye akaunti. Lakini wabunge wengine wameendelea kutushika mkono kama Babu Tale ametupa milioni 3, lakini pia Msukuma ameniahidi kunipa milioni 1, Nusrat Hanje ameahidi kunipa milioni 1. Kwa hiyo wabunge personally, Mwana FA naye amesema yeye anajua cha kufanya kwa sababu naibu waziri na ni mdogo wangu. Kwa hiyo ana mpango wa kunipa kitu kizuri tu, kwa hiyo nimtegemee sana. Kwa hiyo natoa wito tu kwamba kabla ya muda huo tarehe 24 tuwe tumekusanya angalau, sababu shughuli ni watu na watu ndo hao, na tunaalika watu 400, unajua tunawalisha pale, na ukumbi wenyewe Mlimani City ni very expensive, milioni 15 pale. Siku hiyo hakutakuwa na kiingilio, lakini kiingilio ni mchango wako. Kwa hiyo ukitoa mchango wako tutakutumia invitees letter ya kukukaribisha na utakuja nayo pale. Hata kwa WhatsApp tutakutumia, utakuja nayo pale. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshakaribishwa.